Kuhusiana na suala nzima la tabia nchi ambayo imetokea katika taifa la Kenya, tumemwona Rais William Samoei Ruto, tumemwona mama wa kwanza wa taifa Mama Rachel Ruto akizindua rasmi shughuli ya upanzi miti katika maeneo ambayo bado kuna misitu. Juzi tumemwona akiwa katika msitu wa Kakamega ambapo bila shaka alikuwa anazindua rasmi upanzi wa miti, na namshukuru sana mama wa taifa the First Lady Rachel Ruto kwa kuchukua msitu wa Kakamega ekari 200, 200 out of 19,000 unutilized land. Kwa hivyo hii ni shughuli ambayo kuhusiana na sekta nzima ya upanzi wa miti imekuwa shughuli ambayo bila shaka imekuwa ikisaidia sana katika taifa la Kenya. Na labda unaweza uliza mbona tunafanya shughuli hii, manake ukitazama hii ni shughuli ambayo kila mtu sasa hivi katika taifa la Kenya, kila mtu amejitoa kimasomaso angaa kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha, na chakula cha kutosha hakiwezi patikana iwapo hatujapanda miti. Itilie maanani kwamba miti inasaidia sana katika swala nzima la kusababisha mito kutokauka na pia kuhakikisha kwamba mazingira ni mazuri. Na tunapokata miti katika nyumbani, umesikia wakikueleza pale na mkurugenzi wa shirika hili la Kawasco kwamba ni vyema sana tukipanda miti, miti ambayo tunaita indigenous, sio miti zile za eucalyptus ambazo zinatumika kuchota ama kunyonya maji na pia kufanya mimea kukauka. Kwa hivyo tuko katika 7%, hatujafikia 10% ambayo inatarajia kufikia mwaka 2023 kuwa tumefikia angaa 10% ya upanzi miti katika taifa la Kenya. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tungali chini sana. Tunanuia kwamba ikifika mwaka kesho tukue angaa katika 10%, na hiyo 10% ambayo tunazungumzia ndio unaona kwamba wengi wamejitoa, wanahabari wako hapa, wenyeji, wakazi na vile vile maafisa kutoka katika shirika hili la kusambaza maji hapa kaunti ya Kakamega, na vile vile pia wanahabari na washikadau katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kwamba ifikiapo mwaka wa 2030 angaa tukuwe na miti bilioni 15. Manake hicho ndio kitu ambacho sisi wote tunatarajia kwamba ifikapo tu 2030 vision angaa tukuwe tumepanda miti bilioni 15. Na umeona rais akatoa ile kazi mitaani, akasema kwamba licha badala ya kufanya kazi mitaani, angaa tukuwe na to replace ile part ya kazi mitaani, tukuwe tunapanda miti na ambayo ni mzuri sana. Kwa hivyo mi nashukuru sana na tuendelee kupanda miti ili tuhakikishe kwamba chakula kiko sawa. Otherwise, thank you so much. Conserve environment by planting two trees if you cut one, and God bless you so much.